Kenya's Gold.
Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Kulingana na akrabu ya kronomita yangu ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati.
Kenya's Gold.
Popote ulipo, tunakusherehekea wewe mkulima kama shujaa wetu, unahakikisha kwamba tunapata vyakula vyetu mezani, kumaanisha kwamba kujituma kwako ndo muhimu zaidi. Tunatoka katika maombolezi ambayo tulishuhudia aliyekuwa ama hayati Raila Odinga amekwisha zikwa, lakini sasa tunaingia katika masuala ya kilimo taifa la Kenya, na kusihi popote ulipo sanzuke nasi kadi tamati tamati. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, ikiwa ndo ufahamu wako mkubwa unapaswa kusoma wewe. Shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakuenzi kama mwanafunzi wetu papa hapa ni darasani, namna nasema kila siku itakuwa ni raha sana. Uchambuzi makala dakika 60, na naamini kwamba utasoma sana. Mwishowe ni kukuwa ashirafu wewe na vile vile kuwa kidedea katika suala hili zima la kilimo taifa la Kenya. Tunasoma kutokana na wakulima ambao wao ni tajika na vile vile wakulima wanachipukizi wanaingia katika ulingo huu kwa mara ya kwanza kabisa, na wangependa kufahamu mengi kuhusiana na kilimo. Bila shaka soma na mimi kadi tamati tamati, usikwende popote, usibonyeze kidubosh chako, salia na sisi, shikilia runinga ya Citizen kisimbuzi kiwe pale, kwa sababu tunakuenzi wewe na tunaamini kwamba kesho itakuwa raha zaidi. Soma na mimi, kuna makala ambayo tumekuandalia kuhusiana na kile tunaita kilimo hai inafanyikaje. Soma kabisa hadi kule mwisho upate kuwa tajika kesho. Tukikwenda katika mahafali ya makufuzu, basi utakuwa na koja ambaye tunakuvisha wewe. Twende kazi. Jina langu ni Emmanuel Terer. Asante sana kwa kutupa nafasi tukuhoji. Naomba ujitambulishe, utuambie jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi, kipi kikubwa unafanya katika sekta ya kilimo taifa la Kenya.
Asante sana Teren. Kwa majina naitwa Collins Chibole, nafanya kazi sana katika mambo ya agroekolojia, na mimi niko hapa kama program officer ambaye anasaidia wakulima kujinufaisha na hichi kilimo cha agroekolojia, na lengo letu sana sana ni kusaidia mkulima kuweza kulinda afya yake, kulinda afya ya udongo na pia kuhakikisha kwamba wanajitegemea pale katika shamba lao. Agroekolojia sana sana ni mbinu ambazo wakati mwingi tumezisikia. Wengine wamesikia kilimo endelevu, wengine wamesikia mambo kuhusiana na organic, kilimo hai, mwingine atasema kilimo rejeshi. Ni vitu ambazo zimekuwa na wakulima wamekuwa wakizifanya, ila ni njia za ukulima ambazo zinachanganya mbinu za kisayansi na zile mbinu za mkulima ili kuhakikisha kwamba kuna chakula kingi katika meza yake. Na katika hizi njia zote tunalinda mazingira na tunahakikisha kwamba tunaongezea mazao ya chakula yetu na kuhakikisha baada ya siku mkulima anaweza kujitegemea.
Good. Wakati unataja agroecology, definition yake nini? Kwa sababu umesema kilimo rejeshi, kilimo hai, nipatie specific definition ya agroecology na pia labda hata unichoree taswira.
Agroekolojia ni njia tu ya ukulima kama zile ambazo tunafanya organic, zile tunafanya endelevu, zile tunafanya regenerative, na hizi ni njia za ukulima ambazo zinaunganisha maarifa ile ya usayansi na ile maarifa ya mkulima ili kulinda mazingira ya mkulima na watu wengine. Na wakati unafanya hivyo unaongezea lishe bora, na wakati unaongezea lishe bora pia tunalinda udongo wetu. Na hizi njia zote inalenga sana kuhakikisha kwamba mkulima anajitegemea pale shambani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mambo, kuna masuala ya animal health, soil health, input reduction, nieleze kwa upana kuhusiana na hili.
Agroekolojia iko na mipangilio 13 ambazo tunatumia, na kuna ile mambo ya animal health, kuhakikisha kwamba tunachunga afya ya mifugo wetu na tunaingiza mifugo katika ukulima wetu, kwa sababu wanafaa, kwa maana mifugo watatupa mbolea Naye pale katika shamba kuna zile chakula ambazo utapata zitasaidia mifugo pale nyumbani. Na pia wakati mwingi sisi kama wakulima tunahitaji kukula nyama, na wakati uko na mifugo pale inakusaidia wewe kujitegemea. Unalisha mifugo na pia mifugo inakupa nyama, mifugo inakupa mbolea, na unazunguka pale kwenye shamba lako pasipokuwa na wewe wakati mwingi kwenda kununua vitu kutoka kwa shamba la nje. Na pia tuko na kipengele kingine ambacho ni soil health, afya ya mchanga. Kulinda afya ya mchanga ni kile kitu ambacho ni muhimu zaidi, kwa maana mimi nimetoka kwenye huu udongo na kila chakula ambacho mimi nakila kinatoka kwenye udongo. Hata Biblia imesema hivyo. Na tusipoangalia afya ya udongo, inamaanisha hatujaangalia afya yetu. Lengo kubwa ni nini hiki tunaweka kwenye udongo. Ikiwa unaweka sumu kwenye udongo, basi wewe unachukua sumu unajiweka kwenye mwili wako. So tunaangalia afya ya udongo kwa sababu afya ya udongo inaambatana na afya yetu.
Okay.
Jambo lingine tunaangalia ni zile inputs ambazo wewe unatumia pale kwenye shamba lako, unazitoa wapi? Tunataka zile inputs zenye mkulima anatumia ama mimi ninatumia kwenye hili shamba, mingi ya hizo inputs zitoke pale kwa shamba langu, ndio niweze kuweza kujitegemea. Kwa sababu wakati mwingi ninapotoa inputs mingi kutoka nje, basi sitaweza kujitegemea kama mkulima. Na utapata kilimo inakuwa sio sustainable, vile ambazo tunasema kilimo ambayo ni endelevu. Utapata haitalingana hapo. Na jambo lingine pia ni recycling. Kuna vitu mingi sana pale kwa shamba letu, wengine tunaona ni kama ni waste, lakini sio waste, kwa sababu unaweza vuna mahindi leo, ukule mahindi, ile trashes ambazo zinabakia za mahindi zinaweza fanya kazi nyingine kurudisha uhai wa udongo. So tunahakikisha kwamba tunazitengenezea mbolea yake ambayo nitakuja kukuonyesha baadaye jinsi ambavyo tunatengeneza mbolea kutoka kwa mimea ambazo tumevuna kutoka kwa hilo shamba, ndio turudishie udongo uhai wake. Na kando na hiyo pia mifugo wanatupa mbolea, tunahakikisha kwamba kila kitu pale kwa shamba tuna recycle.
Okay.
Kando na hiyo, katika vipengele za agroecology kuna kuhusisha jamii, kuhusisha wanaume, kuhusisha vijana, kuhusisha wanawake wote katika ukulima ambao sisi tunafanya, ili kuhakikisha kwamba agroekolojia inasonga mbele. Kwa maana tusipohusisha vijana, wakulima wengi wakiwa ni wazee, kesho inamaanisha hatutakuwa na chakula. Lakini kwa vijana wanapohusika kwenye kilimo, basi tunatengeneza kesho vizuri zaidi.
Good.
Mambo mengine sana ambayo tunaongeza katika agroekolojia ni kuhakikisha kwamba kuna kuchanganya kupanda miti na kupanda mimea na pia mifugo wote kwa ujumla, kwa maana miti ni kitu muhimu sana, inasaidia kutengeneza mazingira yetu. So tusipoiweka kwenye agroekolojia, basi anga yetu itaharibika. Na tumesema, kumbuka, katika maana ya agroekolojia tumesema ya kwamba ni tunalenga sana mkulima kujitegemea. Huwezi jitegemea ikiwa anga imeharibika.
Good.
Lazima unajitegemea anga ikiwa inakuruhusu wewe kujitegemea kama mkulima.
Okay.
Yeah.
Wakati umetaja mambo hayo yote, turejee sasa kwa ile tunaita integration ya livestock ndani ya agroecology. Una integrate namna gani na mbona tunawahitaji sana hasa katika shamba letu?
Yeah, kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana, kuchanganya mifugo, mimea ndani ya agroekolojia. Unapata wakati kama hapa nitakuonyesha mfano mmoja, tunalea kuku, tunalea mbuzi, pia tuko na sungura na tunalea hadi samaki na tuko na mimea pale shambani. Na sana sana sisi tunaangazia sana wale wanyama wadogo ambao wanahitaji sehemu kidogo ya malisho, kwa sababu ng'ombe mmoja anahitaji eka moja na eka moja inazalisha watu 10 kwa mwaka mmoja bila mtu kuwahi enda nje. So wakati umewa integrate pale kwa shamba, una uwezo wa kwamba wakati unalima chakula yako, kwa mfano kuna samaki pale, tunalea samaki, hayo maji samaki juu yake tumelea kuku. So kuku wakati anakula ile uchafu mingi ama ile takataka mingi ambayo anaiondoa pale, inaangukia samaki, na pia ile yake inaangukia pale samaki. Unapata huko chini kwa samaki kuna mea nyasi mzuri ambayo samaki wanaweza ila, na pia hiyo maji inakuwa na rutuba. So tutachukua hayo maji tuinyunyize kwa shamba, kwa sababu maji iko na rutuba.
Shamba.
Na pia ndani juu ya samaki Kuna mmea tumepanda ambayo inaitwa Azolla. Azolla nayo tutalisha nayo kuku. So kuku analisha samaki, naye samaki anamlisha kuku. Na pia same same huyo samaki maji yake inalisha mimea kwa sababu ya kunyunyizia, kwa sababu hii ni area ambayo ni ukame sana. Wakati sasa unanyunyizia mimea, unazipa rutuba na pia unazipa maji. Na kando na hiyo, ile mbolea ambayo inatoka kwa kuku ni mzuri sana pale shambani, kwa sababu inasaidia mimea zinaendelea vizuri na afya mzuri. Pia na mbolea ile ya kutoka kwenye mbuzi. Kile kitu ambacho mkulima anafaa kujua zaidi ni jinsi ya kuhakikisha kwamba hii mbolea imetengenezwa kwa njia mzuri ya kupeleka pale shambani, kwa maana wengi hawafahamu njia ya kuiunda hii mbolea na kupeleka pale shambani.
Kabla hata uende sasa tuunde mbolea, nieleze kidogo kama kuna njia mnatumia kupokea zile urine ya sungura na mtumie baadaye na manufaa yake ni yapi?
Ukienda katika nyumba yetu ya sungura utapata ya kwamba tumeweka drainages za kuweza kutega ile mkojo wake, kwa sababu hatutaki kupoteza hata tone moja ya mkojo wa sungura.
Mkojo wake tunatumia kwa mbinu gani?
Wakati unachukua huo mkojo, tunaiweka mahali ikae wiki moja, wiki mbili. Tunapoinyunyiza kwenye mimea, mimea zetu zinabadilisha afya, zinanawirika zaidi. Kama ni sukuma, baada ya kuchuna unanyunyiza kidogo, utaona mabadiliko zaidi, kwa sababu sukuma zinaongezeka majani na zinakuwa kiwango kikuu. Kile ambacho kiko katika mbolea ya sungura, hiyo mkojo wake ni kwamba iko na nitrogen ya kiwango ya juu, na mimea mingi sana mamboga zinahitaji nitrogen mingi ndio ziendelee kuweka ile green vegetation, na wakati unatumia ile mbolea basi umefaulu.
Urine ya sungura.
Lile kitu ambacho kinahitajika ni mkulima kujua dilution ratios, ile kuchanganya maji na hiyo mbolea, kwa maana ukichukua venye hivi kwa hivyo inakuwa concentrated, so inamaanisha inaweza choma mimea zako.
Okay.
So una dilute kwa ratio ya nusu lita ya mkojo wako wa sungura kwa lita 20 ya maji. Basi hapo, kwa sababu mmea unahitaji tu madini kidogo kidogo, ukiweka mingi zaidi haitasaidia, lakini ikiipata kwa umbali umbali itasaidia mmea wako kunawiri zaidi.
Good. Yeah. Wakati unazungumza ukataja, utanionyesha sasa tumezungumzia mbolea inayotokana na kuku, sungura, ng'ombe na vile vile kondoo, lakini hapa umesema kwamba mna hao wengine. Baada ya hapo, je, kuna mbinu nyingine mnatumia kutengeneza mbolea?
Tuna mbinu mingi zaidi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba udongo wetu uko na afya. So tunatumia mbinu mingi zaidi za kuhakikisha hizo vitu zote ambazo tutaweka kwenye udongo, udongo uwe na afya. Tuko na mbinu ya vermiculture. Vermiculture tunatumia zile worms ambazo tunaita earthworms, nyungunyungu, zile zinapatikana pale shambani katika udongo wa juu sana, na ziko aina mingi zaidi za nyungunyungu.
Nyungu nyungu.
So hizi kuna zile specifically zile ambazo sisi tunalea hapa za kusaidia ku break down zile waste mingi ambazo zimetoka kwenye jikoni, zingine ni kwekwe ambazo tumevuna pale kwenye, tumetoa pale kwenye shamba wakati tunapalilia, tunawekea hizo ili zile nyungunyungu zikule hizo waste. Wakati zinakula hiyo waste, tunapata mbolea ambayo ni manure mzuri sana, unaweza wekea kwenye shamba. Kando na kukupea manure tu yenyewe, pia zinakupa fertilizer liquid, ile maji yake, kwa sababu huwa tunanyunyiza maji. Hiyo maji ikitoka ikiwa mingi zaidi tutaikuta huko chini. Tuna hizo drainage ambayo tumeiweka kwa sababu ya structure venye imeundwa, tutaikuta huko chini. Hayo maji inatumika kama mkojo ya sungura. So kama hauna mkojo ya sungura, pia unaweza tumia hayo maji, kwa sababu kiwango cha juu ambacho kiko katika hayo maji pia ni nitrogen. Lakini pia inalingana ni chakula ipi ambayo umelisha hawa nyungunyungu. Unaweza kuwa umewalisha chakula ambayo iko na kiwango cha juu sana cha calcium, unaweza kuwa umewalisha na chakula ambacho kiko juu zaidi na phosphorus, basi utapata mbolea ambayo inatoka hapo pia iko na kiwango cha juu sana cha phosphorus ama calcium, kulingana tu na venye umezilisha. So ni mbolea ambayo ni ya manufaa sana pale kwenye shamba, na haswa sana katika kuanzisha mimea, ku start up mimea kwa nursery, ama wakati umepanda mimea, mimea zinaanza kunyonya hiyo mbolea kwa haraka sana.
Okay. Hiyo ni vermicomposting, mbinu nyingine ambayo mnatumia.
Mbinu nyingine ambayo tunatumia pia mbinu ya kutengeneza ile mbolea tunaita black soldier fly. Tunalea wale wadudu wa black soldier fly ambao sana sana wakati Kwa sababu wakati tunawalea tunazingatia sana kulinda mazingira, kwa sababu wanasaidia ku reduce waste. Na kando na ku reduce waste, tunapata chakula ya mifugo wetu, kuku, bata na pia samaki. Ile mabaki ambayo inasalia baada ya hizi hao wadudu kukula hizi vitu zote, hii inakuwa ni mbolea mzuri sana ya kupeleka pale shambani. Na hiyo mbolea pia inasaidia pia kunenepesha mimea. Sana sana tumeitumia kwa mahindi, tumeitumia kwa mtama, tumeitumia kwa mamboga. Tumeona utofauti kubwa sana wakati tumetumia hizi vitu, kwa sababu ile mbolea ya Black Soldier Fly tumechanganya vitu mingi zaidi, na wale wanapokula tunapata mbolea pia mingi zaidi, kwa sababu wakati tumeipea chakula pale utapata zinakula, na pia wale walikuwa kwenye mayai wanaagulika. So wakati tunataka kuchukua ile yenye tutaitumia kama mbolea, tuna vichungu ambazo tunatumia ili tuweze kusieve, tuokote mbolea chini, alafu tubakishe ile Black Soldier Fly juu yenye tunaweza peleka kwa kuku. Ingine tunaweza iendeleza kizazi cha Black Soldier Fly ndio tuendelee kupata mbolea kwa wingi. Yeah.
Wakati napeleka hiyo ya black soldier fly na nanyunyiza namna gani kule shambani?
Katika shamba letu utaona tuko na zile vitu tunaita raised beds, na katika kila raised bed tumepima kiwango cha 100 square feet. Kila raised bed iko na 100 square feet. So katika kila 100 square feet huwa tunaweka ndoo 4 za frass, ndoo 4 zile za lita 20 ya maji. So wakati unapima ndoo 4 unamwagilia juu ya shamba lako ya frass. Hiyo itasaidia kuongeza kiwango cha juu sana organic matter kwenye shamba lako.
Good. Twende katika mbinu ya nadhani ya mwisho sasa. Nieleze ile tunaita cold compost.
Yeah. Pia tuko na cold compost. Cold compost ni mbolea ambayo sasa ni mimea tumevuna kwa shamba, zile ziko in excess. Tumekula na mabakia yake sasa. Kwa mfano tunapanda mahindi, tunapanda mtama, tutakula ile ambayo yetu ni chakula, lakini ile masalio yake ndio tutapeleka tuunde nayo ile mbolea tunaita cold compost. Sana sana katika ukiangalia wengi utapata watu wengi ambao wanaenda kanisa, utapata tunapeleka fungu la 10 kwenye kanisa, lakini kwenye shamba pia tunaitolea fungu la 10. Kwa maana utapata kwenye shamba, kwa mfano mahindi inapokuwa inatumia 100% ya madini ambazo ziko kwenye shamba, lakini 90% huenda katika uundaji wa mbegu. Na sisi kama binadamu hukula mbegu, 10% hubakia kwa ile trash. Na wakulima wengi utapata ile trash ambayo baada ya kukula ile mahindi yao, ile trash ndio watachukua wachome, waweke kwenye moto, alafu waendelee na ukulima. Kwa tumetoa asilimia zote 100 kutoka kwa mchanga, madini, na tumechoma hii ingine na hii ingine tukakula. Inamaanisha mchanga imebaki bure. Na tusipofanya jambo kuhusu huo udongo, basi utapata udongo unaendelea kudidimia kila siku. Na wakati udongo unadidimia, hata ukiweka ile mbolea tunaita DAP, hata ukiweka ile CAN, hata ukiweka ile urea, huo udongo wako hautapata nguvu ya kuweka mazao. Lakini wakati unachukua asilimia hii 90 kule, 10% uichukue utengeneze nayo mbolea, ili hiyo mbolea uirudishe kwenye shamba, ndio shamba liendelee kukupea chakula.
Okay.
Kwa sababu tunapangilia tu majani ambayo tumevuna kwenye shamba, huwa tunakuwa na majani ambayo yamekomaa zaidi, kama hayo mahindi, sorghum, wakati tumevuna. Kitu imekomaa ni kitu imefika tu wakati wa kuweka maua, yote imekomaa. Na kuna majani ambayo utapata hayajakomaa, inamaanisha hayakufika hata ile kiwango ya kuweka maua kwa mmea wake. So ile ambayo imekomaa sana huwa tunaipangilia chini katika wakati tunaunda mbolea ile ya cold compost, tunaiweka chini, lakini kabla tuweke chini tunaangalia ni wapi ambao tunaweka hiyo mbolea. Sana sana tunaweka mahali ambako kuna kivuli, alafu chini yake tunalimalimia kidogo, kuchimbua chimbua huo mchanga, tunaita loosening, na alafu baadaye tunamwagilia maji. So wadudu wengi ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba hii mbolea imedecompose wanaanza kujitokeza kukuja juu, alafu tunatandika pale tuvijiti kidogo pale chini, ndio tunaanza sasa kuweka takataka zetu kutoka kwenye shamba. Sasa tunaanza na zile ambazo zimekomaa, tunanyunyiza maji kidogo, Tunafuatisha zile ambazo hazijakomaa, tunanyunyiza maji kidogo, alafu tunaweka mchanga kiasi tu, alafu tunanyunyiza maji. Tutaendelea hivyo kwa sababu tunataka mbolea yetu ikue 5 feet square, 5 feet chini hadi 5 feet kwenda juu. So tutakuwa tunaenda ile zimekoma, zile hazijakoma, na tunaweka pile ya kitu 1 feet to 2 feet hadi tufike urefu wa feet 5. Wakati tunafika hapo, kuna kijiti tunakichukua tunatundukiza hapo. Hii kijiti kinatusaidia kupima ile hewa ambayo iko pale ndani, kwa sababu ukipata pale hewa ni joto joto, unajua kuna decomposition ambayo inaendelea. Ukipata hewa ni baridi, unajua ya kwamba decomposition imefanya nini? Imesimama. Kuna kitu ambacho unafaa kufanya kama mkulima. Lakini katika kila step ambayo unatengeneza hii mbolea, unanyunyiza maji ili kuhakikisha kwamba yale majani yana moisten, yanakuwa na unyevu unyevu ya kusaidia decomposition, kusaidia wale wadudu kui break down.
Kenya's Gold.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Bila shaka tunashukuru sana kwa sababu tunakuenzi wewe kama mkulima ambaye anafahamu mengi. Umesoma kutoka kwake Chibole ambaye anafahamu kazi yake sana. Anasema kwamba ubora wa udongo ndo uhai ulio mzuri zaidi, na bila shaka ametaja kitu kikubwa kwamba uwepo wa kuzingatia hali iliyo nzuri ya hewa pia hufanikisha masuala ya kilimo kule shambani, na ametaja kikubwa zaidi kuhusiana na swala tunaita mbolea mboji, unahitajika kutunza namna gani, kutengeneza namna gani taratibu, baadaye upeleke kule shambani. Umuhimu ni kutunza vile vile ule udongo ambao unafaa kuzingatiwa kule shambani. Kikubwa zaidi pia ni kwamba lishe bora hufanikishwa wakati wewe unatunza shamba lako kule shambani, na uhakikishe kwamba unapata pia masomo mbalimbali kutoka kwa watu ambao wanafahamu sana masomo kuhusiana na kilimo, hasa pia kupitia kipindi hiki cha Kenya's Gold ambacho tunasema kila wakati ni darasani. Ni kipindi ya Shirafu, kipindi kidedea taifa la Kenya. Sasa tunakwenda mapumzikoni ikiwa ni dakika 23 baada ya saa 12. Bila shaka usikwende popote, salia na sisi, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote.